Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Shika daftari lako na kalamu yako. Andika sadaka ya kuviringisha aibu kimadhabahu. Sadaka ya kuviringisha aibu kimadhabahu. Kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 5 ule mstari wa 9 ndiyo mstari wetu wa kumbuka wa mwezi wa pili. Biblia inasema Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Inua mikono yako juu tuombe. Baba, ulisema unakwenda kuviringisha aibu, aibu iliyowekwa juu ya watoto wako, aibu iliyowekwa juu ya familia zao. Baba, kila aibu ukaiondoe. Wako watu wabaya waliokusudia tuaibike. Mfalme wa amani, utuondolee aibu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, onekana siku ya leo, uondoe aibu kwenye maisha yetu, uondoe aibu kwa watoto wetu, uondoe aibu kwenye kazi zetu, uondoe aibu kwenye jamii yetu. Baba, naomba uonekane mfalme unayeonekana katika uweza na katika nguvu. Kila aibu waliokusudia kwetu, Mungu ukaiondoe. Baba, nakutukuza mfalme wa amani na kushukuru. Watu wote tuseme amina. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 5, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nitaviringisha aibu. Swali la kwanza ambalo inabidi tujifunze, aibu ni nini? Andika, aibu ni nini? Aibu ni jambo lolote ambalo linafunika maisha ya mtu kwa lengo la kumwaibisha ama kumfedhehesha mbele za watu. Aibu ni jambo lolote linalofunika maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, ili kuleta fedheha, kumfanya mtu huyu apoteze sura yake halisia ambayo Mungu alikusudia iwe ndiye sura yake halisia. Kwa kwenye Biblia kuna aibu mbalimbali ambazo zipo kimaandiko na zilifanya baadhi ya watu wa Mungu kwa kutokana na hizo aibu walipoteza heshima yao. Aibu ya kwanza inaitwa aibu ya dhambi. Ukienda kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 kwenye kitabu chako kurasa wa 10, Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wako uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo kufunika aibu yao. Kwa hapa Biblia inataja habari za Adam na Hawa. Kwa hapa tunaiona aibu yao inayotokana na dhambi. Kwa aibu ya kwanza ambayo tunaiona kimaandiko ni aibu ya dhambi. Uiandike hivyo aibu ya dhambi, au ielewe hivyo aibu ya dhambi. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 vizuri, ukienda mstari ule wa 9, Bwana Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Adamu anamwambia Mungu, niko uchi. Twende Mwanzo sura ya 3, nafundisha Biblia. Kuanzia ule mstari wa 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Haleluya. Hapa tunaona Adam kwa sababu ya dhambi anaona aibu ya kusimama mbele za Bwana kwa sababu alikuwa uchi. Kwa dhambi yoyote kwenye maisha ya mwanadamu inamfanya apoteze vazi la utukufu. Andika, dhambi yoyote kwenye maisha ya mwanadamu inamfanya apoteze vazi la utukufu. Wote wamefanya dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa dhambi inaleta aibu, inaleta aibu ya kiroho, inaleta aibu ya kimwili. Kwa hiyo lazima tuelewe ziko aibu za namna hiyo. Kwa Adamu alipoteza vazi lake. Kisoma vizuri Biblia Mwanzo sura ya 3, Bwana ilibidi amvishe vazi, alichinja mnyama akawavisha Adam na Hawa vazi la ngozi kuficha aibu yao. Na maandiko matakatifu yanaeleza waziwazi. Kisoma kwa habari ya kanisa la Laodikia, mimi nafundisha. Twende Ufunuo sura ya 3 ule mstari wa 15. Bwana anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa u baridi wala u moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala u baridi wala u moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa sema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na kushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Kila mmoja wetu aseme amina. Kwa hapa ninataka ujifunze kitu kimoja tu, kwamba aibu zipo. Na hapa Biblia inataja aibu ya kwanza ni aibu ya dhambi. Kwa Mkristo unapoishi na dhambi zisizotubiwa mbele za Mungu unakuwa ni aibu, na mwisho wa yote maisha yako ya mwisho yatakuwa ni aibu. Jioni ya leo nakushauri, tubia dhambi zako na kuziacha ili aibu yako iondoke. Aibu ya pili ambayo inaweza ikafunika maisha ya mtu isiposhughulikiwa sawa sawa ni aibu ya magonjwa. Kwa kuna watu ambao wamefunikwa na magonjwa, wamefanyika aibu kwa sababu magonjwa yamewekwa kwao. Kumbukumbu la Torati 7:15 Biblia inasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala atatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Kimisri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Kwa mahali hapa Biblia inaonyesha kwamba kuna magonjwa ambayo yanakuwa juu ya watu kwa sababu yanatokana na eneo iza walilozaliwa. Misri ni eneo, Misri ni eneo, Misri ni eneo, Misri ni nchi yenye magonjwa yake. Kwa kuna watu kwa sababu ya kutokea maeneo fulani fulani katika nchi hii, au katika mikoa yao, au katika wilaya yao, au katika makabila yao, wamejikuta wana magonjwa ya kurithi. Kwa Bwana anaposema nitakuondolea magonjwa, maana yake anaongelea magonjwa yanayompata mtu kwa sababu anatokea jamii fulani katika nchi fulani.
Kwa kuna watu wana magonjwa mengine ni ya kabila lao. Kuna watu wengine wana magonjwa ni ya ukoo. Kuna watu wengine wana magonjwa ni ya familia. Kuna watu wana magonjwa kwa sababu ya asili yao ya kuzaliwa. Umezaliwa kwa baba na mama ambaye amebeba magonjwa, naye alibebeshwa, naye akabebeshwa, naye anabebesha. Kitabu cha Isaya sura ya 10:27. Biblia inasema mstari wa 27, Isaya 10. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Angalia neno mzigo wake utaondoka begani mwako. Kwa lugha nyingine, aibu yake itaondoka begani mwako. Kwa lugha nyingine, aibu, magonjwa yake yataondoka mwilini mwako. Unaweza ukawa na magonjwa sio ya kwako, ni ya kwake. Kwa anasema na itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa Biblia hapa inataja neno nira. Nira maana yake ni kifungo afungwacho mtu na yeye aliyemfunga. Naomba uandike, nira ni kifungo afungwacho mtu na yeye aliyemfunga. Nira ni kifungo afungwacho mtu na yeye aliyemfunga, na mwenye sababu za kumfunga ni yule mwenye nira, si aliyefungwa. Ndio maana anasema kifungo ulichofungwa kiwe ni cha magonjwa, kiwe ni cha ukoo, kiwe ni cha kabila, kiwe ni cha kijiji chako, kitaondoka kwako kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Leo yako mafuta. Nasema leo yako mafuta. Nasema leo yako mafuta yatamiminwa juu yako, yatakuondolea hayo magonjwa yaliyopo katikati yako. Umeyapata wapi? Kwa babu, kwa bibi. Umeyapata wapi? Kwenye eneo. Kuna uwezo ukaenda kwenye eneo fulani ukashangaa kila ukifika eneo hilo wewe unaumwa. Kuna wanafunzi ambao huendaga shuleni, akikanyaga tu shule mgonjwa huyo. Ukikurupuka ukaanza kumuombea yeye, yeye haumwi. Kinachoumwa ni eneo aliloenda kufanyia, kusomea, kufanyia biashara. Eneo lile limebeba magonjwa, na yale magonjwa yanatoka kwenye eneo yanamuingia huyo mwanafunzi ama mfanyabiashara ama mkulima, analala kitandani kwa sababu kuna magonjwa kwenye eneo. Naomba uandike hivi: yako magonjwa, yako mateso, viko vifungo vinavyotoka kwenye eneo. Nikisema eneo naongelea ardhi ulipokanyaga, ardhi ulikojenga, ardhi unakosomea, ardhi unakolima, ardhi unakofugia, ardhi unayoishi inaweza kubeba na inabeba kweli. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Bwana anasema, nchi, nchi, nchi. Mara tatu kuna msisitizo. Ukiona andiko limeandikwa likarudiwa, maana yake kuna msisitizo, usipite haraka. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Kwenye kitabu chako niko ukurasa wa 10, nafafanua, naongeza notes. Kwa Biblia inasema, nchi moja, nchi mbili, nchi tatu, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto.
Kwa habari za mtu huyu zinaandikwa kwenye nchi. Bwana akaumba nchi kabla ya kumuumba Adamu. Bwana akaumba nchi. Bwana anasema, hey nchi andika, nami nakuuliza nchi ya kwenu imekuandikia nini? Bwana anasema, hey nchi andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Inua mikono yako juu. Sema, we nchi uliyeandika habari mbaya juu ya maisha yangu, leo naikataa aibu ya nchi, toka. Aibu ya familia, toka. Aibu ya ukoo, toka. Aibu ya ardhi ya kwetu, toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kubeba mizigo ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya magonjwa, ya kabila langu. Leo kila aibu ninaikataa, toka kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema, Bwana ulisema utaviringisha aibu walioiweka juu ya maisha yangu, na utaitupa kama vile mtu atupavyo mpira. Nami leo kwa imani nainua mikono, naitupa aibu, naitupa aibu kwa jina la Yesu. We aibu, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Aibu, aibu ya familia, ya ukoo, ya kabila, ya jamaa, ya taifa, na ikataa, haitakuwa juu ya maisha yangu. Leo na kutupa, hatutaonana tena kwa jina la Yesu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Biblia inasema nchi, Yeremia 22:29, tunarudi. Lisikieni neno la Bwana kwa habari za mtu huyu, andikeni habari kwamba hatakuwa na watoto. Sasa huyu mtu kaandikiwa na hajui, anakwenda kukaa eneo fulani, kumbe lishaandika kwamba kila atakayejenga eneo hili hatazaa, kila atakayefanyia biashara eneo hili uzao wake utaharibikiwa. Nchi andika kuombea maeneo. Bahati mbaya tuna watu ili eneo wanalipuuza. Biblia inasema andika, hana watoto. Maana yake huyu mtu atazaa hasara. Unaweza ukawa na watoto hawawezi kusoma. Unaweza ukawa na watoto lakini makahaba. Unaweza ukawa na watoto lakini ni watoto sinema tu. Biblia inasema andika. Na pia andika jambo la pili kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Kwa huyu mtu anakwenda kufanya biashara eneo ambalo limesema ufanikiwi. Maana yake unawekeza inaleta aibu, unawekeza inaleta aibu. Na Bwana leo akuondolee aibu. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana akuondolee aibu. Kwa anasema huyu mtu atafanikiwa. Wameandika wapi? Kwenye ardhi. Wameandika wapi? Kwenye eneo. Lakini andika jambo la tatu, anasema katika uzao wake huyu mtu hakuna mtoto atakayefanikiwa. Wanaandika wewe utafanikiwa, wala watoto wako hawatafanikiwa. Kwa unapoomba, omba kwa kuelewa kwamba mahali ambapo hapa wameandika hutafanikiwa, lazima uombe maombi ya kupafanikisha mahali pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kwa hawa watu waliketi kwenye nyumba, wakamuita Bwana na nguvu zake, sawasawa na Mambo ya Nyakati 16:11. Wakati wanaomba, Biblia inasema nguvu za Bwana ziliposhuka hazikuanza kujaa kwa watu, zilianza kujaa kwenye eneo walioketi. Walikuwa wameketi pamoja, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mtoto wako yuko shuleni, peleka maombi shuleni yakajaze eneo ambalo mtoto wako anasomea, analala, anaingia darasani. Peleka malaika wa Bwana mahali pale wenye nguvu wakamjaze nguvu. Biblia inasema eneo lilipolijazwa ndipo kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndizi za moto, zikawakalia kila mmoja wao. Kunaanza kuona watu wanaanza kupokea nguvu kwa sababu wako kwenye eneo lililojazwa nguvu. Kuna watu wanapokea magonjwa, wanapokea udhaifu, wanapokea aibu kwa sababu wapo kwenye maeneo yaliyobeba aibu. Nitakufundisha utaona. Unaweza ukaenda kwenye eneo lililobeba aibu ukawa aibu. Mchungaji kivipi? Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22, eneo lililobeba aibu. Watu wa mjini. Mji wa wapi? Naweka watu wa mjini. Watu wa mjini, watu wa kijijini, watu wa Dar es Salaam, watu wa Mwanza, watu wa Tabora, watu wa, kuna watu wa, andika kuna watu wa. Kwa tukisema hapa watu wa Tabora wasimame, kama unatokea Tabora utasimama tu, si ndio kwenu? Kwa Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai. Nchi, ardhi huzaa. Kwa hiyo nchi ina tumbo. Andika nchi ina tumbo. Nchi inazaa. Tanzania inazaa wa Tanzania, Kenya inazaa wa Kenya, Uganda inazaa Waganda, Wamarekani wanazaa wa Marekani. Nchi inazaa, nchi ina tumbo. Inamtambulisha mtu, identification, uvuli. Kwa andika nchi inazaa. Je, nchi ya kwenu imezaa watu gani? Kwa unapotaja kabila linawakilisha nchi ya kwenu ulikozaliwa. Unapotaja ukoo unawakilisha eneo ulikozaliwa. Unapotaja jamaa ama familia inawakilisha mrango, nyumba uliotokea. Anasema nchi huzaa. Chochote kinachozaa kinaweza kuzaa faida na kinaweza kuzaa hasara. Mimi nakuombea uzae faida. Anasema nchi huzaa, inazaa nini? Kwa eneo hili ni nchi. Anasema nchi inazaa, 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 inazaa mapoza. Kwa kuanzia watu wanazalisha watoto waliopoza poza. Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana anatuma neno kwenye nchi ili wale wananchi wanaokaa kwenye nchi wanufaike kupitia neno la Mungu la uponyaji. Elisha akasema, nileteeni chombo kipya. Chombo kipya ni mtu mpya aliyekubali kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Biblia inasema tazama, ya kale yanapita, sasa yanakuwa mapya. Elisha akasema, nileteeni chombo kipya. Nimesema chombo kipya ni mtu mpya aliyekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akasema ndani yake tieni chumvi. Mathayo 5:13, Biblia inasema wewe ni chumvi ya familia, chumvi ya ulimwengu, chumvi ya biashara, chumvi ya kabila lako, chumvi ya familia yako. Chumvi ni wewe, kapeleke chumvi nyumbani. Sasa bahati mbaya, mtu ambaye ni chumvi naye anabeba chumvi ya Uvinza. Elisha akasema katupieni ile chumvi. Ikawekwa ndani ya chombo, maana yake neno la Mungu. Akaenda akaisemea ile nchi. Na kazi ya chumvi ina kazi mbili. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Kazi ya pili ni kuprevent, kutunza kitu kisiharibike.
Biblia inasema akachukua ile chumvi akaitupa ndani ya ile chemichemi, akasema tuanzia leo nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko ndani mwako kuzaa kufa kufa na kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilonena. Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa Biblia inaongelea nchi, watu wa mji. Kwa huo mji wa Yeriko ulibeba magonjwa yaliyosababisha kila kinacholimwa, kila kinachofanyika juu ya ardhi ile kinazaa kufa kufa na kinazaa mapoza. Shida haikuwa kwa watu, shida ilikuwa kwenye eneo. Kwa unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unafunga, kama hutapata mafundisho ya kuombea kijiji, ya kuombea mtaa, ya kuombea wilaya yako, ya kuombea eneo lako, unaweza ukaingia kwenye kinywa cha mamba ukatafunwa. Nchi inaweza kufungwa, nchi inaweza kufunguliwa. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 13. Nchi inaweza kufungwa, nchi inaweza kufunguliwa. Anasema ule mstari wa 13, anasema nikifunga mbingu isiwe na mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi. Kwa kuna wadudu hapa wanaitwa nzige, wanakula kila kinachopandwa kwenye nchi, kila kinachofanyika kwenye nchi kinaliwa na nzige. Maana yake ni ugonjwa unaitwa nzige, ni wadudu wanaitwa nzige. Kwa anasema nikiwapelekea watu wangu tauni, ugonjwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo nchi inaweza kuugua, nchi inaweza kuponywa, nchi inaweza kuumwa ikapelekwa ICU ikalazwa. Kwa kuna watu hapa, si kwamba hatuna akili, si kwamba hatuna uwezo, ila nchi yetu inaumwa kiuchumi. Watu walishaandika Watanzania hawa watakuwa maskini. Kwa unakuta watu wanaozaliwa katika nchi hii wengi unakuta wameshikiliwa namna hii. Ukianza kuangalia tajiri wa kwanza asili yake sio ya hapa. Kwa Bwana alipoumba Watanzania aliwaumba ili mmiliki na kutawala nchi yenu. Lakini watu hawa walitupataje? Mababu zetu walituuza machifu. Leo tunapotaka kuviringisha aibu, kama ni ya kiuchumi kuna sababu. Kwa kama tunataka kupona lazima twende kwenye misingi. Yeriko kwa nini ilikuwa inazaa mapoza? Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, wakati Yoshua ameingia Yeriko na wale wana wa Israeli walipokwisha kumtoa Rahabu kahaba, wakatoa na familia yake, Elisha alilaani ule mji wa Yeriko, akasema mtu yoyote atakayeujenga mji huu atafiwa na mwanae wa kwanza. Yakatamkwa maneno magumu kwa kizazi au masalia yaliyobaki yalipokuja Yeriko, sijui walitokea wapi, I don't know. Wakaja wakakuta nchi yao haitamaniki, wakajifaragua, wakalima, hawakupata. Kwa leo hii ukienda katika mji wa Yeriko, nashukuru Mungu nimefika, ni mji ambao una chemichemi za maji, natural spring 1000. Yeriko ina bonde kubwa la kilimo. Ule mji wa Yeriko ulipokuwa umejengwa, ulipobomoka, mpaka leo hakuna aliyewahi kuunyanyua, yamebaki masalia pale. Kwa nini? Nchi ililaaniwa. Watu hawa wakajua nani mwenye password ya kutuondolea hii laana na hii kadhia na hii aibu. Kumbuka watu wa Yeriko ni Wakanani. Wakaenda kimya kimya Wakanani, wakasikia kuna nabii anaitwa Elisha katika Israeli. Japo wao ni Wakanani, wakapiga magoti kwa Elisha, Baba, tuondolee aibu. Kwa hawa walipojiungamanisha na kukiri, Elisha akaweka tamko, nendeni mkalime, nendeni mkafuge, mnakwenda kufanikiwa. Wale watu mpaka leo ukifika Yeriko kumejaa tende za ajabu. Ukifika Yeriko hawakai Mwisraeli hata mmoja. Ni jamii ya Wapalestina, hii ndio iko pale.
Mamlaka ya ndani ni ya Palestina, mamlaka ya nje ni ya Israel. Ukifika pale unapata asali ya tende Yeriko. Baraka inatoka wapi? Kwa Nabii Elisha. Walimwendea baada ya kuona aibu yao. Jioni ya leo, aibu unayoiona inayotokana na eneo, ilete mbele za Bwana, inakwenda kuondolewa. Kwa mambo ya mtu kulialia kwamba mchungaji mimi sijui, tafuta jibu. Kama eneo ambalo hupo unaona hakuna maombi ya kuchomoa, nenda tuition kidogo. Sio kila mchungaji atakufundisha haya. Wengine wanakuambia hayapo, Yesu alishamaliza Kalvari. Sikukatalii, kamaliza yote kweli, lakini Yesu haokoi kila mtu, anaokoa anayetaka kuokoka. Yesu asamei mtu, anasamea anayetaka kusamehewa. Yesu aponyi mtu, anamponya anayetaka kuponywa. Damu ya Yesu sio holela. Kwa hapa nilikuwa nafafanua, ziko aibu nyingine zinatokana na maeneo. Nimemaliza eneo hilo. Kuna aibu ya tatu inaitwa aibu ya mauti. Inapatikana kitabu chako ukurasa ule wa 10 mstari wa 3 hadi wa 19. Naweka msingi ili nimalizie. Adamu alipotenda dhambi, Bwana akamwambia Adamu, sasa utakula kwa aibu, utakula kwa jasho. Ardhi utakapoilima itakuzalia miiba na michongoma. Lakini akamwambia pia, wewe ni udongo, ulitoka udongoni na udongoni utarudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa nikifafanua, viko vifo vingine sio vyako, ni vyao. Wao waliingia maagano, wao waliingia viapo, wao ndio waliharibu. Biblia inasema katika Adamu wa kwanza sisi sote tunakufa, katika Adamu wa pili tunauishwa. Andika Wakorinto wa kwanza 15. Katika Adamu wa kwanza sisi sote tunakufa. Maana yake mauti ya kwanza inatokana na Adamu. Ukizaliwa we mwana wa Adamu lazima ufe. Sinafuatana Adamu wa kwenu anajua nini? Yaani baba yako na mama yako waliwezaje kukataa mauti kwenye familia? Wakorinto wa kwanza 15. Tuanzie mstari wa 20. Biblia inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala, yani waliokufa. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika kiyama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, atawaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa Biblia inaeleza kifo hapa kwamba hiki kifo ambacho kila mwanadamu anakipitia kimetokana na Adamu. Adamu ni babu wa mababu. Andika, kuna watu wanakufa sio kwa sababu wanastahili kufa, bali wameandikiwa kufa, matokeo yake wanakufa. Nchi ya kwao walioandikiwa kufa. Zaburi 102 mstari wa 20, walioandikiwa kufa. Kwa kifo kinaweza kuandikwa kwenye ardhi, kwenye nchi, kwenye eneo, kwenye kabila, kwenye ukoo, kwenye familia. Kuna vifo vya aina fulani. Kigonga 50 lazima uende. Hakuna mzee kwenye familia ile. Zaburi 102 mstari wa 20. Anasema ili asikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa. Anasema ili usikie kuugua kwake yeye aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, kila andiko walioliandika Juu ya uhai wangu, juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, waliniandikia kufa. Leo ninaandika ukurasa mpya. Mimi na uzao wangu hatutakufa, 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 bali tutaishi, bali tutaishi, bali nitaishi, sitakufa. We mauti, na kubatilisha kwa damu ya Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, limbuko la walio hai. Ee Yesu, wewe unasema Ufunuo 1:18, wewe uliye hai, wewe uliye hai, uliyekuwa umekufa na ukafufuka, na sasa u hai milele na milele, nao nazo funguo za mauti na kuzimu. Leo naikamata mauti walioielekeza kwangu. Wewe mauti, wewe mauti, wewe kaburi, na kufuta, na kufuta kwa wazao wangu, kwa familia yangu, kwa uzao wangu, naiondoa mauti. Mwezi wa pili naiondoa mauti, mwezi wa tatu naiondoa mauti, mwezi wa nne naiondoa mauti, mwezi wa tano naiondoa mauti, mwezi wa sita naiondoa mauti, mwezi wa saba naiondoa mauti, mwezi wa nane we mauti, mwezi wa tisa unaondoka, mwezi wa 10 unatoweka, mwezi wa 11 na kuviringisha we mauti, mwezi wa 12 usionekane tena kwenye malango yangu, kwenye uchumi wangu. Tangu leo wewe mauti toka. Bwana leo anakwenda kusikia kuugua kwako. Mmekuwa mnakufa vifo vya magendo magendo, hauelewi mwanzo wa kifo, mnapokezana kama mbio za marathon. Nisikilize mwana wa Mungu, unaweza kuamua kuzika na unaweza kuamua kutokuzika. Unaamua lipi? Zaburi 107 mstari wa 13 na wa 14. Naiona mbingu inafunguka kwa ajili yenu. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza la uvuli wa mauti, shadow of death, aibu ya kifo. Fungua Zaburi 107 13 14. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Biblia inaposema uvuli, maana yake kwa Kiingereza wanasema shadow, muonekano wa mtu, kivuli chake anaonekanaje. Kwa ziko familia ambazo zimefunikwa na mauti iliyotengenezwa kutokana na watu. Anasema mauti ililetwa na mtu. Inawezekana mauti inayowaua kwenye familia yenu inatokana na mtu. Leo aliyeleta mauti itamula yeye, bali wewe utaishi. Hakikisha iliyoandikwa kisha isomo kaielewa, na wewe andika kiandiko kingine. Tumalize kipengele hicho kwa Esta 8. Esta 8 akasema, naomba iandikwe kuzitengua barua za mauti. Andika, kuandika ndani mwa maombi kwa kuzitengua, kutengua, kufuta kilichoandikwa cha kuangamiza nyinyi na familia yenu. Bwana asifiwe. Esta sura ya 8 ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 14 kuna maandishi mazuri pale. Kwa wale ambao hamuelewi habari hii, naomba nisimulie kidogo kabla ya kusoma. Ukisoma Esther 3:13, andika Esther 3:13, ziliandikwa barua kwa mamlaka ya nchi, zikasambazwa maeneo yote, majimbo 120 yaliyokuwa chini ya ufalme wa mfalme Ahasuero, majimbo 120. Maana yake wilaya 120 zilipelekewa barua. Esther 3:13. Barua hiyo ilibeba ujumbe, ilibeba malengo makubwa manne. Andika barua hiyo iliyoandikwa na Hamani kwa mamlaka ya kifalme. Barua zikapelekwa kwa mikono ya watarishi mpaka majimbo yote ya mfalme, kuwaangamiza Wayahudi wote, kuwaua Wayahudi wote, kuwafisha Wayahudi wote, vijana, watoto wachanga na wanawake pia, siku moja, yaani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari la 4, na kuchukua mali yao kuwa nyara. Mmeona mambo manne? Kwa barua ilisema, barua zikapelekwa, lengo la kwanza kuangamiza Wayahudi wote. Kwa kuna watu wanaangamizwa, to be destroyed. Lakini Biblia inasema lengo la pili kuwaua Wayahudi wote. Kwa watu hawa wauawe wanapoonekana. Lakini jambo la tatu anasema kufisha. Maana yake ukibeba mimba inafia huko huko, unafishwa kabla ya kuiva. Unaweka mtaji, hakuna kupata faida hata siku moja. Ukiuingiza tu ni kama umeliwa na nyoka. Anasema kuwafisha. Lakini jambo la nne, kuchukua mali zao, kuwateka nyara. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakataa kuuawa, nakataa kuangamizwa, nakataa kufishwa, nakataa kutekwa nyara. Sitakuwa nyara ya wachawi, waganga, wavairizi, watu wa mizimu. Hawataniteka nyara. Mimi na watoto wangu hatutakuwa nyara kwenye elimu yetu, kwenye maisha yetu. Tunakataa kuwa nyara kiuchumi. Ukiwa nyara kiuchumi, maana yake utakachokifanya sio chako, ni cha yule aliyekuteka nyara. Ujafa lakini cha moto. Unaenda kwenye biashara, unapambana, amka asubuhi mapema, juhudi unazo, lakini ikifika saa ya mavuno, mwanangu, wanaokula ni wengine. Mwaka huu aliyelima ndiye atakayevuna. Nasema aliyelima ndiye atakayevuna, aliyeingia darasani ndiye atakayefaulu. Oh my God, aliyeolewa ndiye atakayezaa. Sema amena. Wanaweza wasikuguse, lakini hawakuteka nyara. Unaishi maisha sio yako. Mwezi wa pili, naiona nuru ya maisha yako, naiona nuru ya maisha yako, naona uhalisia wako, ninaiona picha yako, ninakuona mama, nakuona dada, nakuona baba, malango yako yanafunguka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaelewa mpaka sasa? Sikiliza neno vizuri. Esther akaenda kwa mfalme. Kilichotokea baada ya hapa, sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16, Wayahudi wakamuomba Mungu, wakaviringisha aibu, wakamwambia, Baba, tumeandikiwa kufa, tunakataa kufa. Mwisho wa maombi yale, yule mtesi wao anaitwa Hamani bini Hamedata, mchawi mkubwa kigagura wa mtaa, Biblia inasema akafa yeye. Habari njema niliyo nayo, kigagura wa mtaa anakwenda kufa yeye mwenyewe. Maana yake ramataka sakaraba, maana yake kila nguvu iliyotumwa kwako kukuua haitaenda Bukoba, Haitaenda Mwanza, inarudi ilikotoka, inarudi ilikotoka. Yeye aliyetumwa ndiye anayekwenda kaburini. Pokea, pokea, pokea kuinuliwa tena kwa jina la Yesu. Baada ya ibada hii, baada ya ibada hii utapata simu. Naongea katika roho, utapata simu. Watakwambia kadondoka tena, kadondoka saa 7 mchana. Waambie ninafahamu Bwana wa mabwana anateta nao wanaoniteta, amepigana nao wanaopigana nami, amewafadhaisha walionifadhaisha, amewaaibisha walioniaibisha. Pembe yake inakwenda kutukuka, pembe yake inakwenda kutukuka. Maisha yako yanakwenda kuwa ya thamani. Bwana wa mabwana anakwenda kuonekana. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Waliyemvisha aibu anakwenda kupokea heshima. Bwana alete heshima kwenye malango yako. Bwana alete heshima kwa watoto wako. Bwana alete heshima kwa familia yako. Bwana alete heshima kwenye biashara yako. Bwana alete heshima kanisani kwako. Bwana alete heshima ulipoketi na unapotokea. Sema amina katika jina la Yesu. Kila utakapokwenda heshima ya Bwana itakutangulia. Misiba tunaiambia bye bye, magonjwa tunaiambia bye bye, mateso tunaiambia bye bye. Waliotuzika wamezikwa wao, waliotuaibisha wataaibika wao, waliosema hautakuwepo watakuona sana. Pembe yako mama itukuka. Waliyemuita tasa sasa na watoto 7, waliyesema hataolewa tunaona anaanza kuolewa, waliyesema hatazaa sasa ananyonyesha, waliyesema hatajenga sasa anaanza kujenga, waliyesema hatatembea sasa anaanza kutembea, waliyesema hatafaulu sasa kafaulu, waliyesema hatainuka sasa kaanza kujenga. Bwana wa mabwana yuko nyumbani mwako. Mariamu akasema pembe yangu imetukuka, nami nimeuona uokovu wa Bwana. Mama, jioni ya leo kuna uokovu, kuna uokovu kwa watoto wako, kuna uokovu kwenye ndoa yako, kuna uokovu kwenye biashara yako. Potelea mbali, nani kajifanya Bwana mkubwa? Leo nataka nikwambie Bwana wa mabwana yuko hapa, anaitwa Yesu Kristo, mfalme wa amani. Waliokutesa wanakwenda kuteswa sasa, kwa sababu Bwana anaitwa Jehova Rigobori. Yeye ni Bwana wa vita, atakupigania. Yeye ni Bwana wa vita, atakushindia. Kwa jina la Yesu, mama uliyelia hutalia tena. Bwana anakwenda kuyafuta machozi yako. Bwana anakwenda kufuta machozi yako. Watoto wako atawafuta machozi, ndoa yako ataifuta machozi. Umeharibu mimba, sasa imetosha. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katikati yetu. Oh my God, sema amina kwa jina la Yesu. Yuko mtu alifanya biashara kupata faida, natangaza huu ni mwaka wa faida. Huu sio mwaka wa hasara kwako, huu sio mwaka wa kilio kwako, huu sio mwaka wa huzuni kwako. Namuona Bwana anashuka, yeye aliyeiponya Jeriko anakwenda kuiponya Tanzania. Yeye aliyeiponya Jeriko ataiponya Kagera, ataiponya Mwanza, ataiponya Dar es Salaam, ataiponya Songea, ataiponya Arusha. Popote ulipotokea, kama walikutoa kwa mguu wa kushoto, mimi nakuingiza kwa mguu wa kulia. Bwana wa mabwana yuko mahali hapa, jemedari wa majemedari, simba wa kabila la Yuda. Walikuzika mama, leo natangaza ufufuke. Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, watoto wako wafufuke, elimu yake ifufuke. Walizika kipawa chako, Bwana akurejeshee kipawa. Naiona karama, karama walioizika, naiona karama, karama walioizika. Bwana anakufua aibu, aibu yako utaiona. Yakasakaramasaira ondarabakairabore. Ikatae aibu mama, inua mikono yako, mwambie Bwana, aibu sitaki tena, sitaki tena. Kataa aibu, aibu ya ukoo, kataa mauti, mauti za ukoo, kataa magonjwa, magonjwa ya ukoo, kataa misiba, misiba ya ukoo. Yakasakaba, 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 yakasakaba. Naiona mbingu imefunguka jioni ya leo. Maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka, maji yametibuka. Hii ni saa ya kupona, hii ni saa yako, unapona mama. Vidonda vya tumbo, hiyo kansa inaondoka, aibu ya utasa inaondoka. Yokotoko saira, yokotoko saira. Wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana. Piga kelele mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa leo.
Walikufuta, Bwana anakuandika upya. Jina lako linaandikwa, jina lako linaandikwa. Mwinulie Bwana mikono, iliyoandikwa imeandikwa. Walikuandikia mabaya, leo ninaandika mema. Walikuandikia huzuni, leo nakuandikia furaha. Walikuandikia kifo, leo ninaandika uzima. Ita uzima uje kwako, ita baraka ije kwako. Mama, andika. Hey, nchi, hey, nchi, lisikieni neno la Bwana. Sikia neno. Yeroboam, Yeroboam, Yeroboam akawaletea aibu Israeli. Rokotaka sakaramash, rokotaka sakaramas, rikataka sakaramasika, rokotaka sakarama kotaka sakarama, rokotaka sakarama kote keskeremoni, rakataka sakarama kotaka sikeremoriasika. Mungu wangu na baba yangu, Mungu wangu na baba yangu, kila aibu inaondoka, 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 kila aibu inaondoka. Ondoa aibu yako, omba mama. Bwana anasema ombeni, yuko hapa Jehova. Piga kelele, usinyamaze. Bwana ameshashuka. Ninaiona mbingu, ninaona malaika wa Bwana wako mahali hapa. Vikosi vya vikosi, vikosi vya vikosi, anza kuvua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu yako, vua aibu yako, vua aibu yako katika jina la Yesu. Anza kuvua aibu. Malaika wa Bwana wako mahali hapa. Ulichoandikiwa anza kufuta. Futa hiyo kansa, futa hiyo pressure, futa hicho kifo, futa hiyo aibu, aibu ya ukoo wako, aibu ya mama yako, aibu ya baba yako, aibu ya ukoo wako, aibu ya familia yako. Anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta. Inua mikono yako, futa hiyo aibu, futa hiyo aibu, futa hiyo aibu, futa hiyo aibu, futa hiyo aibu. Naambiwa futa, naambiwa futa, naambiwa futa aibu ya kabila, aibu ya urefi kwa baba yako, kwa mama yako, usiolitaka likatae leo kwa damu ya Yesu, damu ya ondoleo, damu ya ondoleo. Tumia damu ya Yesu, fanya ondoleo, ondoleo la mabaya, ondoleo la mateso, ondoleo la kansa, ondoleo la sukari. Iko damu, iko damu, ita damu ya Yesu inene mema, inene mema. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni huyo mauti. Batilisha mauti, batilisha mauti. Omba sana. Wakamlilia Bwana, lia machozi. Kwenu mmekuwa mkizika kila mwaka. Orabasakaramakoria robotakasaka robotakasaka robotakasaka. Inua mikono yako, kataa hiyo mauti. Wewe ni kuhani wa familia. Elisha akasema, Elisha akasema, Elisha akasema, Elisha akasema, na wewe ni Elisha wa mahali hapa, na wewe ni Elisha wa ukoo wako, ndani mwako hakutatoka tena kufa kufa. Kataa kufa kufa, inua mikono, kataa kufa kufa, kataa mapooza. Mama, omba, usinyamaze, lia machozi. Familia yake inateseka, watoto wake hawaeleweki. Piga kelele, umezaa maraya. Ondoa aibu mama, tamka aibu zote, aibu za magonjwa, aibu za ukoo. Bwana amesema anaviringisha aibu, aibu iliyoko, aibu ya Tanzania, aibu ya ukoo wako, aibu ya kabila lako isikae kwako. Piga kelele, semesha kabila, semesha rango, rango la ndoa, rango la ndoa, rango la familia. Piga kelele, omba, kataa aibu. Nitaviringisha aibu, nitaviringisha aibu yako. Rakotaka sakaramakoria. Hii ni damu imwagikayo. Bwana naikataa aibu, Bwana naikataa aibu, Bwana naikataa aibu, Baba naikataa aibu, Dada, kataa aibu, kataa aibu. Na kwenda kuombea, kataa aibu, kataa aibu yako, kataa aibu yako. Utabeba aibu, utazaa aibu, utamiliki aibu. Kataa vitu ulivyobebeshwa, kataa aibu zao, kataa aibu zao. Mwambie Baba, sitabeba aibu, sitabeba aibu, sitabeba aibu, sitabeba msiba, sitabeba kipepo. Mapepo ya aibu hayatakaa kwako, maroho ya aibu hayatakaa kwako. Omba dada, omba baba, yakaserebo orabaserebo. Kila mtu aombe, ikatae aibu kwenye nchi yako, kwenye ardhi yako. Ita jina la Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza, wataomba, nami nitaponya hiyo nchi yao, nitawaondolea aibu. Kataa aibu mama, mwezi wa pili, kataa aibu. Mwambie Bwana, sitaaibika, sitaaibika kwenye ndoa, sitaaibika kwenye masomo, sitaaibika kwenye biashara, sitaaibika kwenye nyumba za kupanga. Kataa aibu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.